Zetu leo bize na TV
Ah, lazima uangalie vitu vya nchi. Mm.
mchana huu.
Mm. Nauona kama mchana.
Fanya basi ratiba ya kula.
Sawa, fanyike.
Hapa tungepata pilau ingekuwa sawa.
Nini?
Pilau.
Kwa nini pilau?
Ah, tuna enjoy mwaka mpya, tuende kutembea, tuende kokote, hatuna starehe yoyote. Sasa kwa nini tusijifresh kwenye kula?
Ah, nataka tujifurahishe kwenye kula. Okay. Kwa hiyo tujifurahishe kwenye kula. Ambayo pilau inahitaji nini?
Mchele,
Mm.
mafuta, vitunguu maji, vitunguu swaumu, kuku,
Mm-hmm. Kuku.
kuku wa kienyeji na mchele.
Mm-hmm.
Kama ni wa mchana tu kilo 1.5, kama wa usiku kilo 3 kasoro,
Mm. Tufanye tatu hapo.
3 kasoro, kaini 3 kasoro robo, kama ni mmoja kwa moja.
Mm.
Sasa sisi wenyewe tutaamua, lakini mimi naona moja kwa moja ndio itakuwa sawa, kwa sababu usiku tusiingie tena jikoni.
Mm. Mm.
Alafu nimesahau viazi, mafuta.
Mm. Mm.
Alafu ili pilau liwe tamu tupikie kwenye mkaa, tusipikie kwenye gesi.
Kwa nini tunapika pilau? Yaani kuna sababu gani ya msingi? Kuna tukio gani la maana linalofanya tupike pilau?
Yaani kupika pilau mpaka kuwe na tukio la maana, mume wangu kweli? Si tunakula wenyewe jamani.
Kwa hiyo chakula cha mchana peke yake kikosti 60,000.
Siku moja moja sio mbaya.
Siku moja moja sio mbaya. Mimi nimetoka toka mwaka uingia. Toka mwaka umeingia hapa. Kuna siku umeona mimi nimetoka? Au kuna siku umeona mimi kuna hela imeingia? Mpaka unasema siku moja moja sio mbaya. Kwa hiyo unakuwa unatumia hela gani hapa kati? Nakuuliza wewe swali, unakuwa unatumia hela gani hapa kati? Yaani mpaka unasema siku moja moja sio mbaya. Yaani hapa kwa siku tutumie 60,000 ambayo 60,000 tunaweza tukaenda nayo mpaka siku 8 ama 7. Si bajeti ya siku 7 hiyo?
Mume wangu una
Si tule siku hii tena mchana.
kwa mara moja, kwani kila siku tutumie 60,000 kwa mchana tu?
Yaani kwa nini tutumie hela nyingi kiasi hicho? Kwa nini? Yaani sababu ya msingi inayofanya tunatumia hela nyingi kiasi hicho ni nini?
Sasa mume wangu,
Kuna birthday, kuna sikukuu, kuna nini?
si tunabadilisha tu chakula.
Acha upumbavu wewe, acha upumbavu. Huwezi ukabadilisha chakula kwenye mfumo huo. Chakula unabadilisha kwenye mfumo huo, nani kakwambia? Yaani unaenda kuchezea pesa nyingi afu unasema tunabadilisha mfumo, si tunabadilisha chakula. Chakula gani unaenda kubadilisha? Kwa hiyo watu tukisema tunakula sasa ugali dagaa mchele, kuna shida gani? Ugali na dagaa mchele, kuna shida gani?
Kwa kuwa umeamua hamna shida yoyote.
Unamkasirikia nani?
Mimi sijakasirika.
Sasa unasemaje eti chakula ameamua hamna shida yoyote? Unamkasirikia nani? Au unampangia nani vya kuongea? Tunaongea na wewe? Unampangia nani vya kuongea? We dada, maisha hayahitaji ngendembwe, maisha hayahitaji ufahari. System ya maisha kila mmoja ana ya kwake. Usitake kuishi kama watu wengine wanavyoishi, huwajui wale hela wanaingiza vipi. Usishindane na watu, maisha sio kushindana na watu. Yaani kwa hiyo kama wao wamepika ubwabwa toka si sikukuu, toka lini wanapika ubwabwa, kwa nini unataka ushindane nao? Wewe unajua wale wanafanya kazi gani na wewe si unaelewa mimi nafanya kazi gani? Hivyo unajua kama mtu anaamua kabisa kuchezea hela ya siku nzima, mshahara ya kwangu mimi miezi mitatu, kwa tushindane naye huyo mtu. Ishi maisha yako, utaishi raha mustarehe. Maisha ya watu wengine yatakukosti.
Mimi sijamgeza mtu mume wangu.
Unawageza watu, unawageza watu. Wewe unafahamu mimi maisha yangu, unafahamu mimi biashara zangu. Huwezi ukaniambia tutumie 60,000 kama sio matusi kitu gani? Hayo si matusi hayo. Hayo si matusi. Sisi wenyewe tunaishi ili tulipe kodi, bado unaniambia eti tutumie 60,000 kwa siku. Hiyo kodi tunaipataje?
Mume wangu yameisha, nimeshakuelewa.
Usinilazimishe kuisha wakati wewe ndio uliropoka. Kwa nini uianzishe? Kwa nini uianzishe? Yaani mpaka unasema meshi, kwa nini uianzishe?
Nimekuwa nimeropoka tena.
Eh, wewe unaropoka, umeropoka kwa sababu umeropoka kitu ambacho unakijua.
Mimi nimekuja kukuambia.
Huwezi kuja kuniambia, kwa nini usingekuja kuniambia bwana nishasonga ugali kachukua samaki, mimi nikataka chumbani. Ah, kingeharibika nini hapo? Kingeharibika kitu gani? Unga si upo ndani. Ina maana mpaka unakuja kuniambia masuala ya pilau, kuku wa kienyeji, umezamilia tayari, mshazungumza na wendawazimu wenzio. Mimi kama baba, formula ya humu ndani mimi ndio kapteni. Mimi ndo naongoza formula humu ndani kuanzia leo. Kuanzia leo ni ugali na mboga mboga. Tukibadilisha sana dagaa mchele mpaka huu mwezi unaisha. Sitaki kusikia nyama, sitaki kusikia maharage, sitaki kusikia chochote. Tembele, mchicha, majani ya kunde, majani ya maboga. Tembele, mchicha, majani ya kunde, majani ya maboga, kwisha. Tukibadilisha dagaa mchele, dagaa wa Mwanza, dagaa wa nyama, kwisha. Sawa sawa.
Sawa.
Hicho ndo kitu cha msingi cha kufanya. Na labda nikwambie kitu kimoja. Kitu pekee ninachokuelekeza na kuanzia leo, mimi kama kapteni, kula tunaanzia 9:30.
Sasa watoto watakaa na njaa mpaka saa 9 kuanzia asubuhi, au huko shule hawali chakula cha maana warudi.
Watoto wa nani hao? Hao watoto wa nani? Hao watoto wa nani?
Watoto wako.
Ndio maana nakwambiaje, mimi kama kapteni natengeneza mfumo wangu na kikosi changu. Kuhusu kikosi changu kitaishije, kitachezaje, niachie mimi kapteni. Niachie mimi. Watu wanatoka asubuhi, wanaenda shule, wanarudi saa 9.
Watoto kuwashindisha na njaa sio kitu kizuri.
Nani kakwambia wana shida na njaa? Watu wanarudi saa 9, nani kakwambia wana shida na njaa? Wanarudi hapa saa 9, 9:30 wanakutana na msosi. Wakipiga homework yao, wanaoga, wanalala. Mpaka kesho asubuhi wanaenda tuition, wanaenda shule, wakirudi saa 9 wanakutana na msosi. Haya, shida iko wapi?
Hamna shida.
Hawa watoto wangu mimi hawatakufa. Wewe umeona, haya, umemwona nani anakufa kwa sababu ya njaa masaa machache? Nani umeona anakufa kwa sababu ya njaa masaa machache?
Hawawezi kufa.
Sasa unakuja unaleta vitu vya ajabu ajabu hapa.
Sawa.
Mimi ndo nimesema, mimi ndo nimeamua. Kama nimeamua mimi kama baba ndo nishasema.
Sawa, nimeshakusikiliza, naenda kupika.
Msosi. Mbona kama unalazimisha wewe, mbona kama unalazimisha mimi kuongea?
Naenda kupika.
Eti sawa ndio nishasema. Yaani mbona kama
Ah, unarudia maongezi yale yale. Umeshaniambia unarudia maongezi yale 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 yale. Hatumalizi leo hapa.
unaenda kupika nini?
Ugali.
Nani kakwambia ukapika? Sasa hivi saa ngapi? Hii ya leo tunaipoteza. Hii ya leo haiko kwenye mfumo. Yaani leo tunakaa hivi hivi, ya leo tutashinda na maji, haipo kwenye mfumo. Tunaanza ratiba kesho. Kesho ndo tunaanza ratiba kamili. Kesho 9:30.
Saizi yenyewe njaa zinauma.
Nani njaa inamuuma nani? Nani njaa inamuuma? Nani alolalamika njaa inamuuma? Mimi mwenye nyumba sijalalamika. Nani analalamika? Nani analalamika? Mimi ndo natakiwa niseme njaa inauma, mimi ndo natakiwa niseme nataka kula, mimi ndo natafuta hela. Nani anatafuta hela mwingine humu ndani? Nani anatafuta hela humu ndani? Yaani kwa hiyo mimi nitafute hela afu kuna kidudu mtu tu kinajitokeza kinaanza kunipangia mimi jinsi ya kula. Mimi ndo natafuta hela, mimi ndo napambana, mimi ndo natakiwa nielekeze humu ndani watu wanatakiwa kula nini, mwanaume mmoja tu humu. Hao wenda wazimu wanasoma, wanatumia hela zangu, wananengeneka, wanakula kwa sababu wataenda kuanzisha maisha yao. Hawa kuna siku watakuwa na miji yao. Usifikiri labda watakusikiliza unataka ule nini. Wakati ni sasa. Hawatakiwi kukuendesha, unatakiwa uendeshe wewe. Mtoto hatakiwi kukupelekesha, mtoto anatakiwa umpelekeshe wewe. Mtoto anatakiwa umpangie formula wewe. Kwamba unatakiwa uishi hivi, asubuhi unatakiwa ule hivi, mchana unatakiwa ufanye hivi, kuoga ni muda huu, kulala ni muda huu, kucheza ni muda huu. Kuna siku watakuwa na maisha yao hawa.
Lakini sio kwenye kula.
Nini?
Hizo ratiba zingine sawa, lakini sio kwenye kula.
Kwenye kula unawatengeneza leo wapo na wewe, kesho hawako na wewe. Mimi labda nikuelekeze. Umeniona mimi? Mimi kuna sehemu nilikuwa nakula saa 11. Mimi nimeishi maisha ya kichokolani na baba na mama. Baba yangu naye, mama yangu naye, na nimeishi kichokolani. Kuna sehemu tulikuwa tunaambiwa tukale saa 11 ndio chakula kinalika. Kila siku saa 11 chakula kinalika. Kuanzia asubuhi hakuna chai, hakuna uji, hakuna nini, hakuna nini. Saa 11 watu ndio wanakula. Unakuja kuleta mambo ya kipumbavu hapa. Hawa wenda wazimu wanakula saa 9, wanakunywa maji wanapojisikia, wanakula matunda wanapojisikia, wanaondoka na wewe unaleta mambo ya kishenzi kabisa. Mimi mama yangu mzazi alikuwa anatengeneza daba. Unajua daba? Mchele ule hauendi kuwa ubwabwa, hauendi kuwa uji, hapa katikati unakuwa mzito, unatengenezwa kwenye bakuli moja, unapiga ile bakuli ile. Kesho enda wazimu hao wanakula vizuri na kuja kuleta mambo ya kishenzi. Mimi nimesema kama mwenye nyumba hapa, kula ni 9:30 na kuanzia kesho.
Sawa.
Nisikilize, ngoja kusanya zile sufuria zote na sahani.
Ziweke chini ya uvungu. Bakisha sufuria kubwa ya ugali na sufuria ndogo ya mboga na sahani kubwa, kula tutakuwa tunakula pamoja.
Sawa.